Kusema wananchi wananyanyaswa hapa kuhusiana na ardhi,
Mwambie.
lakini pia wananchi wamenyang'anywa maeneo yao, wamepewa wawekezaji, wananchi wanadhulumiwa. Ukianzia kule Musoma, wananchi wameondolewa katika maeneo yao. Mheshimiwa, tunakuomba endapo utakwenda kule, tunataka huu mgogoro muumalize, kwa sababu wananchi katika jimbo hili wamekuwa kama manamba. Hiyo manamba sisi hatuitaki. Tunataka wananchi wapewe haki zao.
Jina naitwa Mahushi Machia Ruchagura. Tulikuwa na nyumba nzuri sana kule chini, tukaanza kupigwa kupigwa na kuambiwa kuhama. Kweli tukatoka, tulipotoka tunaambiwa ni eneo la serikali. Sasa eneo la serikali sisi tulishamilikisha vipi? Baadaye tukaona mwekezaji anaingia kuanza kulima. Alipoanza kulima mwekezaji akatangaza bili kwamba wewe kama unataka kulima kila heka toa 150,000. Tukaanza kutoa, maana hatuna kwa kulima. Sasa basi, kwa CCM yetu ya mama, naiomba itusaidie kwa hili.
Kuna taarifa hapa inazungumzwa na wananchi kwamba mwekezaji anakodisha ardhi kwa wananchi, wanamlipa fedha 100,000 moja, sio 150,000. Kama hilo jambo lipo, kwanza hilo tu ni batili. Hakuna mwekezaji anaweza kuchukua ardhi alafu aanze kukodisha tena wazawa waanze kumlipa yeye pesa. Kazi ya mwekezaji ni kuwekeza, sio kuchukua fedha. La pili, tutafuatilia kama chama uwekezaji wake umeanza lini, amewekeza shilingi ngapi, amewekeza ekari ngapi, twende tukajiridhishe, kwa sababu yapo baadhi ya maeneo watu wanakuja kuhodhi maeneo ndani ya nchi lakini hawayaendelezi, na Mheshimiwa Rais aliwanyang'anya baadhi ya wawekezaji wa namna hiyo. Jambo la tatu, kuna viongozi inaonekana wanatajwa wana eneo ambalo wanazidi kuchochea mgogoro pale, tutafuatilia. Na hapa niombe nitoe maagizo kidogo. Ofisi ya mkuu wa mkoa inipe ripoti kabla sijatoka mkoa wa Kigoma, taarifa ya huu mgogoro ni nini, umefikia wapi, utatuzi upoje, na kama kuna jambo linaenda kinyume, tutaambia viongozi wachukue hatua mara moja kwa hao watumishi ambao wanaleta mgogoro hapa. Na jambo lingine, wananchi muwe watulivu na muwe na imani na serikali. Na niwaambie hapa, hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe lingine katika kubinya haki ya mwananchi. Kama ni haki yenu, haki ya Mungu mtaipata mapema sana. Na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni muumini wa kusimamia haki, hajawahi kudhulumu haki ya mtu, na maelekezo yake yote siku zote kwamba watendeeni wananchi wetu haki ni wimbo wa rais wa Chama cha Mapinduzi, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu. Nawaomba sana, nawaomba sana, tuwe nini? Watulivu. Hili jambo limefika mahali pake, tuachieni chama. Tuna ziara hapa ya siku hizi ngapi? 5. Kabla hatujatoka hapa tutakuwa tumepata hii ripoti. Kwa hiyo niombe ofisi ya mkuu wa mkoa itusaidie ripoti haraka, na ofisi ya mkuu wa wilaya ituletee ripoti haraka, ili sisi tuipitie hiyo ripoti, tufuatilie, tujiridhishe, majibu yarudishwe wapi? Hapa.